Serikali itaendelea kuchangia fedha ili kufanikisha mpango wa kuboresha kilimo ukanda wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania SAGCOT wa kuchochea azma ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda na wakati. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, Sera Khatibu Mazungu amezungumza hayo katika hafla ya kikazi iliyowaleta pamoja maafisa wa serikali kutoka wizara na idara mbalimbali zinazofanya kazi kwa karibu na SAGCOT. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa SAGCOT Geoffrey Kirenga amesema lengo la SAGCOT ni kutumia utaratibu wa kibiashara unaolenga kuwezesha uwekezaji katika kilimo unaofikia dola za Kimarekani bilioni 3.5 ifikapo mwaka 2030.
Tunatambua kwamba mpango huu unakusudia kufanya investment ya takriban dola bilioni 3 za Kimarekani, na kwa maana hiyo Wizara ya Fedha na Mipango ina jukumu kubwa la kuhakikisha namna gani fedha hizi zinapatikana ili kuweza kutoa msukumo wa pekee katika ukuaji wa sekta hii ya kilimo.
Wale wadau ambao wanahusika kwenye kutengeneza mazingira bora ya biashara. Baada ya kikao hiki tumekubaliana kwamba wabia kwenye SAGCOT kuanzia katika maofisi haya yaliyopo watatembeleana kusudi waweze kufahamiana zaidi, lakini vile vile sisi ambao tuko katika swala la uratibu wa SAGCOT tutaendelea kukutana nao, kuwakutanisha.